Haleluya. Kama jamani uko mzima, punga mkono wako juu. Haleluya. Haleluya. Shukuru Mungu kwa nafasi njema ambayo Bwana ameweza kunipa ya mimi kusimama mahali hapa. Sema amen. Si kwa nguvu zangu wala si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu. Sema amen. Ndiye ameniwezesha mimi kuwa mahali hapa siku ya leo. Nikasema nifike mapema ili tuhudumu mapema, wenzetu waliosafiri waende wapumzike. Sema amen. Kwa hivyo nashukuru kwa wale ambao mmeingia, wale ambao mlisafiri, na wapatie shukurani tu tele. Mungu awabariki sana, kazi nzuri mliofanya. Sema amen. Bwana Yesu azidi kuwajaza nguvu na watie imani zaidi. Utakuja kwangu nikupe fedha. Halo, sijui mnanipata. Bwana Yesu asifiwe. Mama misheni, mama pasta niliwaambia maneno. Na kama mtashinda na hii kazi kukazika, mnaogopa. Me, I am ready. I will do myself. Say amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa nyumbani kazi yao ni kuhubiri. Nyinyi mmetoa mwili wenu. Pesa yake anatoanga wapi? Halo? Anatoanga wapi? Kwa wapi? Nairobi ama ni nyumbani? Nairobi ama ni Muhonje? Nne.
Waraka wa Yakobo, waraka wa Yakobo 4 tuanze pale.
Ngoja. Unatoka wapi? Kama sio tamaa, lazima tujishoshe. Tumetoka Nairobi, tunataka tuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mko pale. Yaani lazima ilikuwa tujishoshe, tumetoka Nairobi.
Nasema ukiniangalia vizuri sana. Na ukiniangalia na macho sio ukanitupia vitu za macho.
Sema amen. Vita vinatoka wapi? Wakati tunapoelezana kwa upole, wakati tunaposhauriana kwa upole, vita vinatoka wapi? Ni kwa nini tulaumiane? Bwana Yesu apewe sifa. Ongeza mstari mwingine hapo. Lakini hamna nini? Hamna kitu. Mnaua lakini hamfanyi nini? Mnaua kanisa za nyumbani lakini nyinyi hamuoni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaua kanisa za nyumbani lakini nyinyi hamuoni. Nyinyi ndio wenye mzigo, mnawacha wale ambao wenye mzigo ndio wanafanya. Na nyinyi ndio ambao mnachoka na mzigo mali hapa. Mnawaua lakini nyinyi hamuoni. Bwana Yesu asifiwe. Vita vinatoka wapi? Haleluya. Yes. Wenye mji ndio wanafanya kazi yao wenyewe. So unatoka mahali hapo unapatia mji mtu mwingine. Sema amen. Ndio kwa sababu alikuja akakwama kwa kanisa Nairobi. Mbona alikuwa anapeleka vitu zake kwa kanisa nyumbani? Sema amen. Mtu wa Mungu ulio mahali hapa. Kuna mafundisho ambayo mimi nakufundisha. Kuna vitu vingine tunaweza kuamana sisi kwa sisi. Tunaweza kujiuliza inatoka wapi? Ni kwa nini napita katika jaribu ambalo sio la kwangu? Kuna mambo mengine shetani anaweza kukuelekeza. Kuna mambo mengine unaweza kuyapanda maovu. Wewe utakuwa umeyaona kwa macho tu. Vile ambavyo umeyaona sio vile ambavyo ilivyo. Lakini unaweza kuua, unaweza kumaliza mtu pasipo wewe kujua kwamba umemmaliza. Sema amen. Yes. Unaweza kumaliza mtu. Hati mimi niliona kwa gari, niliona. Wewe uliona nini? What are you seeing into korokoro two eyes? Unaweza kuua kwa ile jambo ambalo hujaliona. Bwana Yesu apewe sifa. Wala kama mtu ni mjinga anaweza kwa gari naenda lale na mwanamke. Do you think you are smart? Angalia akili yako sawa sawa. Cheza akili yako vizuri. Hata kama uko na tamaa aina gani. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ua katika mdomo, unaweza ua katika macho, unaweza ua katika kusikia, lakini utalishuhudia na macho. Tunaweza kukulana kwa sisi wenyewe kujua. Tafuteni kukaa ndani ya Yesu. Sema amen. Tutafute kuitwa watoto wa Mungu, sio watu kushuhudia mambo ambayo hayako. Sema amen. Tuna watu ujasiri, tusimame na ujasiri wa Yesu Kristo, maana Mungu anataka Sifa imrudie yeye Mungu. Sema amen. Na utukufu unapomrudia Mungu, tunapanuliwa kiroho, tunasonga na kuinuliwa, tunaenda katika step nyingine. Sema amen. Ile ndio kitu ambacho Mungu anataka, sio kwa kujionyesha tu, bali ikatoka ndani ya moyo. Sema amen. Basi Mungu anaweza kutenda mambo makubwa mazuri. Malizia pale mstari wa mwisho.
Hata mwaomba ili mvi.
Asante Chitwa. Tamaa ndio mingi, tamaa imezidi, imezidi, neno la Mungu liko kando. Tunafanya vitu kwa ajili ya tamaa, hatufanyi kwa ajili ya kwamba Mungu akaingia ndani akapenye, ili ya kwamba tukaone Mungu, tukapata kufunguliwa, tukapata kubarikiwa. Bwana anahitaji yule ambayo anayepigana vita vyake katika maombi. Sema amen. Unapopigana vita vya bure, mpendo, hakuna kitu unaweza kupata. Sema amen. Hakuna kitu unaweza kufaulu. Badala ya kufaulu, utafaulu mziki ambaye ni ya shida. Utafaulu vitu vya kilio. Hautakuwa na amani kwa moyo wako, hautafurahisha moyo wako kuwa na amani, bali siku zote utakuwa na machungu, utakuwa na makali katika moyo. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Tufanye vita ambavyo ni vizuri, tusiwe tunaomba maombi yetu yakawa ni bure. Sema amen. Unaweza kuwa unajisumbua kila wakati, uko mahali hapa ni jioni unapiga mguu, wewe ni yule yule. Uko mahali hapa saa 6 unapiga mguu, wewe ni yule yule. Uko mahali hapa unatubu unafunga, lakini wewe ni yule yule. Kubadilika kwako hakuna. Nakwambia maombi yako ni ya bure, vita unavyopigana vya maombi ni vya bure. Wewe mwenyewe kaa chini kwanza, ujieleze, ujioji katika maisha yako na moyo wako, na baadaye utaona neema ya Mungu ikikushukia. Sema amen. Hautasikia hata ulimi ukinena, hautasikia hata macho ilisema niliona, hautasikia hata masikio isema hata nilisikia. Maana wewe umekolea ndani ya maombi, wewe umekaa tu unangojea sauti ya Mungu. Ukisikia labda sauti ambayo unasikia ni ndege zikiimba, wewe ukisema Baba, nangoja sauti yako Baba, maana niko mahali hapa nazungumza na wewe. Hautasikia sauti nyingine inakuja, utasikia ni sauti ya kutokaye mbinguni ambayo imekuja, ni sauti ya maombi. Unasikia hata Baba anafungua maombi ya ndani, ile ya siri. Sema amen. Kuna maombi ya siri. Sema amen. Ile ambayo umetulia unangoja Baba nene, utasikia hata nywele zenyewe zinakwambia, unasikia hata sikio lenyewe limesimama, unasikia kweli Baba ameteremka ndani, anataka utamke jambo, maombi kapate kupenya mahali. Sema amen. Lakini wengi tunaomba maombi imekuwa ni ya bure kwetu, ambayo haitusaidii, haitufundishi chochote. Sema amen. Sijui kabla uende katika hiyo maombi, unakuanga kwanza umejioji, unakuanga kwanza umekaa na Mungu karibu, unakuanga kwanza umeweka appointment na Mungu. Sema amen. Even God anastahili weka appointment na yeye. Hautatoa sisema naenda kanisani. Unakuja kufanya nini? What are you coming to do here? Hauko wakati na Mungu, haujaweka appointment na Mungu, hauna maombi na Mungu, ama hauna ushirika na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana vitu zetu zinaenda kumbukumbu, maombi zetu haziwezi enda straight. Bishop, niliomba lakini sikufanikiwa. Bishop, niliomba lakini sikupata. Bishop, niliomba lakini sikuona. Bishop, nilinena lakini sijafunguliwa. Je, ulionenewa? Je, ulienda kando? Silent God. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. You are Yahweh. Mwambie Bwana nimenenewa. Mtumishi wa Mungu amenena jambo hili. Hakika Bwana mimi ni mmoja wao. Zungumza jambo. Umeenda pale, umerudi umekuwa silent. Unaanza tu walisema, walinena. Si walisemanga. Si mnanionanga tu mimi niko. Si mlisikia tu. That's not ushirika na Mungu. Vita vinatoka wapi?
You are supposed to kneel down. Mwambie Yesu nilinenewa. Wewe badala ungoje unenewe. Oh, ulisikia ile ndio nilisema hiyo? Wewe umesikia kitu mara ngapi? Ah, ilikuwa hiyo. Hiyo walikuwa wananipanga tu. Waliniona tu labda niko chini wakataka kununua. Which level and which portion and which God? Yule bana unaanga tu hapa, haoni kule. Say amen. Bwana Yesu asifiwe. Vita inatoka wapi? Kwa nini tunaungana? Ni kwa sababu hatuongoji sauti ya Mungu. Tunaumana, hatuongoji kusikia Mungu anasema nini. Tunaumana, hatutaki kusikia sauti ya Mungu. Halo, halo, nikwambie leo nikulienda kukawa waleo, halo nikuseme halo, halo, hata ile ombi lako utaweka chini, umwambie Bwana, I am here because of you and I want to hear you, only you, only God. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mimi mtu aliponinenea kwamba ona, sikunenewa kazi, sikuwahi nenewa kazi, sikuwahi nenewa ati nitapata watoto zaidi, sikuwahi nenewa ati bwana yangu ni mzuri sana, sikuwahi nenewa. Mimi nilinenewa kwamba dada, wewe jipatie tu imani. Roho ya Mungu anasema kwamba ndugu yako, shemeji yako, naona hivi ya kwangu sikupewa, lakini nikuja nikamwambia Jehova Mungu, mbona umeniacha ndani ya hiyo nabii? Nikaomba, nikaomba. Wakati nilipokaa ndani ya imani tena, nikalikontaina ndani ya container, nikakuja nikanenewa, nikaambia kwamba dada yangu, utakapojikaza jinsi ulivyo kwa maombi, utafanya kazi ya Mungu. Sema amen. Nikamwambia hivyo tu, na nikasikia roho yangu imeridhika. Nikarudi nikamwambia God, now I want to do. Walisema kuna hawajaninenea kazi, hawajaninenea ndoa, hawajaninenea pesa, hawajaninenea nguo, hawajaninenea ndoa, wameninenea kazi ya Mungu. Basi kwa hivyo kazi ya Mungu nitafanya katika nyumba yake. Nikajitolea na maombi. Unapofanya kazi ya Mungu, Mungu ulisema utafanya kazi yako. Mungu ulisema nitatenda kazi yako. Ninafikia Bwana, ni kazi yako imidiwe. Ninaosha viketi, kazi yako imidiwe. Ninaenda kwa mshirika, kazi yako imidiwe. Kwa mgonjwa kumridhia, kazi yako imidiwe. Haleluya! That is you are supposed to do. Don't hear somebody else. You just kneel down. Just pray God. God have everything to you. God have the sense to you. God have everything you need. Mungu atakupatia. Ni wewe kuongoja na kusikiliza sauti ya Mungu. Sema amen. Maana ningeuliza ningepata vita. Singeenda kumuuliza yeye. Ningeuliza niambie, na singeuliza kwa mwingine. La asha. Say amen. Wewe ndio umenenewa. Mzigo ni wako. Just kneel down. Say something. Hata funga kesha. Hata mwambie Mungu nataka. Ribo kontaya saya. Kontiva lesha didaya. Hatutaona vita inayotusumbua kwa maisha yetu. Hatutaona tukiumana. Hatutaona maombi yetu ikiwa bure. Maombi yetu itakuwa na majibu. Maombi yetu itakuwa na msingi. Maombi yetu itakuwa na ufalme. Maombi yetu itakuwa yenye fanaka. Maombi yetu itakuwa haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Utaona maombi yako yakipenya yaking'aa. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Utaona ukifunguliwa. Hautalia na wala kulaumu mtu. Sema amen. Huwa mtu ujasiri wa kutembelea watu. Kama watu wa kiroho unapata kwamba wamekaa. Dada mwenzao ako na mtoto mgonjwa, ako hospitali. Hakunako mtu ataniambia hapa, mama chaledi wetu treasury wetu mtoto wangu ako Kenyatta ako na shida hii na hii. Wacha tukakuona. Hakuna. Hawana shida, hawana haja. For what? Yaani, do you care? Sema amen. Hallelujah. Tuna watu wa kutembeleana, watu wa kujuliana. Bwana Yesu apewe sifa. Beba mzigo mwingine kama yako. Dada amekaa Kenyatta na mtoto wake karibu wiki mbili, anaendelea tatu, hako mahali pale, lakini amejaa, kuna mtu hata wakinua hata mmoja, hata kuna mtu anaweza kumtafuta, dada uko wapi? Sisi sote wacheni mbingu iwe nzuri, sisi sote. Yale ambayo utakuwa umeyatenda mahali hapo, na hata kwa kujua kwa mwenzio kuko namna gani, kwa kumwombea kuna faraja kwa maisha yako. Sema amen.
Kuna kitu Mungu anakuongezea. Ndio unarudi mahali pale maandiko inasema, nalipokuwa mgonjwa mlikuja kuniona, nalipokuwa na njaa. Mama, unaenda Kenyatta. Yesu, kuna mema mengi sana tunapojikaza kwa ajili ya ufalme wa Mungu, pasipo sisi kupigana, pasipo sisi kuumana, ufalme wa Mungu ni mtamu. Ufalme wa Mungu, tamanini kuurithi ufalme wa Mungu, tafuteni kurithi na kumwona Mungu, tafuteni neema ya Yesu Kristo. Tusitafute maombi ambayo haina msingi. Maombi unaingia mahali hapa, umesahau ulikuwa unaomba, umeanza unaangalia Jeni alikuwa hivi na hivi, wamudhani hiyo haiwezi kukusaidia. Ingia katika maombi, mwambie Mungu, nimekuja ni kwa ajili ya msingi mmoja ambaye ni neno la Mungu. Basi ning'ang'ana kwa msingi mmoja, utaona Jehova akikupeleka mbali. Sema amen. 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 Umeokoka lakini bado unatazamia uchawi. Umeokoka na bado unatazamia ulilogwa. Umeokoka na bado unatazamia umefungwa. Basi rudi katika magoti bako, uko na kazi mrefu. Amen. Mzee sana. Nuya amatu hekimo wala kwa hakunanga kitu kingine. Unaona bulochi mwenyewe. Wala loka ni Nyasaye mako na kumezi cheche hasa sometimes. Sio nako saa zingine hata Yesu anaweza fanya kazi. Tunaamini tu uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kingine unaweza amini about you. Uchawi tu. Usiende kukula kwa jirani atakuroga. Usiende kwa shosho huko atakufunganga. Haje sasa. Vita vinatoka wapi? Vita vinatoka wapi? Ndugu na ndugu leo wanapigana. Dada na dada leo wanapigana. Kanisa na kanisa hili wanapigana. Wachungaji na hawa wanapigana. Vita vinatoka wapi? Kurumbana kunatoka wapi? Tushike neno la Mungu. Tuzingatie neno la msalaba. Tuzingatie neno la maombi. Unapojituliza, unajioji, kuna mema ya Bwana utayapata. Utafunguliwa dada yangu. Hapa si kanisa la umaskini. Ni sisi wenyewe ndio tunataka umaskini. Sema amen. Tunataka umaskini. Kama vile nilivyosema chakula. Wengine wakasema haya, chakula nini? Badala kwa nini? Basi afadhali niende. Kwanza ni watu wa kiroho. Ah, watumishi. Ah, afadhali niende kwa duka kuna ninunue nilete. Do you think usipomuinua mwenzako, ni lini wewe utamuinua? Sema amen. Mimi siwezi tolerate upumbavu. Afadhali ikae. Hivyo ndio vile tunaanza kuumana wenyewe kwa wenyewe. Unaona huyu ameinuliwa. I'm supposed to be happy. Yes, yes, yes. Even you are supposed to shout. Yes, yes. Yaani unafurahia. Ukifurahia leo kwako na kesho watafurahia. Kutakuwa na jambo Mungu amekuweka hapa na watu wataruka wakishangilia. Ndio wewe unapo protect mwenzako kwa kumshangilia, na hata wewe ngoja kwako kesho utashangiliwa. Sema amen. Iko kitu kama ya tangatanga. Na nataka tu niambie washirika hapa. Wale ambao tutokange tunatoka tunaenda kulala kwa baridi. Wale ambao hatutaki kutoka kuenda kazi nyumbani. Hadi hata niliona picha nyingine. Mama na watoto, yaani mama. Mama vipi? Na watu wamejaa hapa ambao wana watoto wadogo. Hapa mpaka huko. Hapa mpaka huko. Wewe mama anang'ang'ana na watoto kwa baridi. Watoto wadogo ameng'ang'ana, mwingine amefunga mgongo, mwingine anatembesha. And you are here now. And you sit properly and you see me in korokoro two eyes. And then you got a bishop of Yesu asifiwe. Bishop asifiwe bali.